Aha, safi. Yeah.
Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on.
Na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kuzoea kwao wengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Tunachukulia poa, pengine kwa sababu hatujawahi kuwa kwenye critical condition kama ambayo wewe ulikuwa nayo.
Sasa
Ulikuwa hauko na sisi kwa muda fulani, and then Mwenyezi Mungu amekupa tena uhai. Wewe unayachukuliaje maisha baada ya hivyo vitu kutokea?
ndio hivyo, inabidi uyachukulie kama ilivyotokea. Unajua kama jambo lishatokea, basi inabidi tu umshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ndio hicho, kumshukuru Mwenyezi Mungu amenirudisha tena duniani na naendelea kusurvive. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu.
Uliwaona watu wote ambao walikuwa wamekufa kwenye wakati umenani? Hujanionea mjomba wangu mimi salama?
Ah,
Hujamuona mjomba jamani?
Nilikuwa sijafika kule ghetto.
Ah, maskini.
Sasa hivi kwa miaka kadhaa iliyopita, kila kijana wa kibongo ukiongea naye ndoto zake za kwanza kwanza ni kufika South. Kwani South Africa kuna nini kwani?
Very good question.
Unajua katika maisha siku zote kila mtu anahitaji kufanikiwa, unajua anahitaji kufanikiwa. Kwa hiyo watu ndoto zao nyingi kweli kwenda South Africa ni kipi kikubwa zaidi ni mtu kwenda kutafuta. Unajua labda hata manchi wenzetu wengine unakuta wa Nigeria, wa Burundi, wa wapi, wote wana uwezo kwenda sehemu ambayo unahisi hapa kuna mzunguko mkubwa wa pesa, ndio unaweza ukatafuta maisha, unajua. Kwa hiyo South Africa ni nchi kubwa, zini ina mzunguko wa pesa, au sio? Ya, ndio kikubwa watu wakaenda pale wanaweza wakafanya mitikasi yao, wakapata kazi, wengine kwa hivi, ili wakaendeleza maisha yao tu. Kikubwa hicho.
ilikuwa vipi mpaka ukaamua kusogea kule sasa ukiacha?
Mimi kusogea kule kwa sababu mimi kule na family kule. Unajua na ndugu zangu na mdogo wangu kama wako watatu wanaishi kule, unajua.
Beka, naomba uje nitengeneze kucha mwanangu. Na anaishi kule, sorry?
Kama wadogo zangu kama watatu wanaishi kule.
Okay.
Ya, mmoja wawili wameoa wanawake na familia zao, na mwingine yuko small boy tu.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilikuwa na ndoto nyingi za kwenda South Africa muda mrefu, unajua. Sema kutokana na mimi mitikasi yangu ikawa iko mingi nini. Kwa hiyo mpaka nilikuja kupata chance ya kuweza kwenda South Africa. Kwa hiyo nilijua tu kuna sehemu nzuri.
Walivyoachia tu kwamba uendi na visa baba. Wa kwanza wewe nasikia.
Hamna. Hamna, sema ndio vile ilibidi sababu imeshapangwa kwenda. Basi inabidi wewe, sababu jamaa kiasi wanakwambia bwana wewe mbona huji huku, njoo tusalimie bwana. Kwa sababu wana mtu ana miaka zake 15 na miaka 20 yuko kule. Wengine hawajawahi rudi Bongo ila wapo kwa wanaishi tu, wanaendelea na maisha yao. Unajua. Kwa hiyo akaniambia bwana ibuka bwana njoo hata tutembelee, ndio nikaweza kwenda South Africa.
Ni kitu gani ambacho kinawafanya wasirudi nyumbani kwa mawazo yako wewe?
Unajua kwanza unajua wengine wameshakuwa kama malaia. Unajua washapata nini permit, wanaishi kama raia. Kwa mtu mwingine anakuwa ana familia yake nini, kila kitu kiko kule zaidi ya home huku familia zilizobaki. Unajua kila siku watu wanaondoka, watu wabaki wachache. Mwingine anaona da, mimi bwana nitakuwa naagiza tu mkwanja, mimi niendelee na maisha yangu, kuna siwezi kurudi Bongo.
Wabongo ambao wanaenda South, yani wanafanya nini? Yani kitu ambacho imekuwa common kwamba mbongo akija South lazima atafanya hiki, wanafanya nini?
Yeah.
South.
Wengi wanapiga mitikasi tu, mitikasi unajua.
Ndio mtikasi.
Kila mtu anapofika kule anakuwa na mitikasi yake.
Issue, wanakuwaga na issue.
Hauoni sikia, hauoni kama swali ambalo aliuliza John linalenga kwamba Watanzania wengi wanaenda South, hasa lika letu la vijana linakuwa linaingiliana sana na ile swala kwamba la madawa. Kwa nini yani inasemekana kwamba wabongo wengi ambao tunakuwa tuko kule issue za unga sana mara yani hivyo kitu kama hiko yani.
Wabanaji.
Hivyo unajua hizo ni formula za mtu unajua.
Hizo inaitwa punda.
Kila mtu ana mitikasi yake, ndio maana nimekuambia kila mtu ana mitikasi yake. Hiyo wabongo kwa wabongo wanakuwa juu wanauza unga, wanauza ganja, sijui nini. Ni mitikasi tu ya mtu unajua. Kuna mwingine hauzi ganja, yupo kule anapiga maisha fresh, au sio? Kuna mwingine ndio anakuwa kwenye mitikasi hiyo, kuna wengine wezi.
Swali la kizushi.
Yeah.
Ushawahi kukutana na mbongo yoyote? Sawa, achana na watu ambao tunawajua wako South. Mbongo yoyote ambaye sisi pengine hatumjui, afu ni daktari au nesi au anauza magari labda kwa mfano, yani yuko well established, anajielewa.
South.
Ushawahi kukutana naye?
Sawa. Yeah, shakutana nao wapo.
Wapo. Okay.
Yeah, wapo wengine wana asilimia yao makubwa, wana majengo, au sio? Wana maklabu. Yeah, wapo.
Okay.
Wapo.
That's nice. Sema kiukweli kabisa, mimi nilipoona ile picha yako ya usangoma sijakubali.
Hapo usifanye hivyo bwana, usifanye hivyo.
Kweli nakwambia, afu una bango moja kubwa sana pale nje.
Napatikana hapa kila siku.
Unawakaza vipi eh?
Acha na wakaza wapi bwana?
Eti oh, mimi naweza kutia mimba. Unajua wale wana matatizo kule basi
Salama, usifanye hivyo bwana.
na dawa ya kutia mimba.
Bila
Ah, mwe mbaya.
kurudisha kidogo kwenye swala la ndugu yetu ambaye Mungu akashamchukua ametangulia RIP Ngwea, kwamba imeonekana kwamba kuna hata juzi ilikuwa ni makumbukumbu yake ya kufa, imeonekana kuna vitu ambavyo watu wanapanga yani bila programu ambayo inakuwa inaeleweka. Wengine Morogoro wamefanya hivi, wengine huko wamefanya hivi, yani
Kwanza swala la kumkumbuka lilibidi liwepo, unajua.
yeah.
Unajua lilikuwepo. Mimi mwenyewe nilikuwepo kati ya watu ambao tuliweza kuadhimisha mwaka mmoja Albert.
Yeah.
Sawa, Morogoro niliweza kwenda Morogoro toka Jumanne, tukawa Jumanne tuko kule kuamkia Jumatano ndio ilikuwa misa kwa sababu tulikesha, unajua tulikesha home pale mpaka asubuhi, tukaenda kanisani, tukatoka kanisani tukaenda makaburini.
Yeah.
Then baada ya kutoka makaburini tukarudi home kwa ajili ya msosi. Then usiku kukawa na tamasha ambalo lilikuwa linamhusu la kumwenzi. Nadhani hakukuwa na kitu kingine kibaya zaidi ya hicho, sababu kwa bi mkubwa pia tulimwambia aje kushow love, aongee na watu wake kidogo wa Morogoro waliweza kumsupport kipindi cha msiba chote na wako naye mpaka sasa hivi. Nadhani pia kilikuwa kitu kizuri, kina Afande Sele, watu kibao, maartist kibao walijitokeza pia kuadhimisha ile siku.
Kwa hiyo wewe unaamini kabisa kwamba hicho kilikuwa kitu kizuri na ambacho kilikuwa kimeeleweka, right?
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa kifupi kilikuwa kitu kizuri kwa sababu inabidi tumkumbuke ndugu yetu. Kwa hiyo hakipaswi kusema tutakiweza kukipoteza, kukiacha kisifanyike. Unajua memory ipo, watu wanahitaji memory, watu kutaka kujua vitu vingi ambapo ameviacha Albert. Yeah.
Okay, na maswali mawili.
Yeah.
La kwanza, nataka uniambie siku ambayo ulikutana na mamake Ngwea mara ya kwanza. Ilikuwaje?
Sema siku ya kwanza nilikutana na mamake Albert, kwanza alilia sana, unajua.
Alikuwa anakufahamu kama ni mshikaji wa mwanae, si ndio?
Ni kitambo kwa sababu tulikuwa tunaishi pale pale kitambo Morogoro tukiwa wote, sababu unajua mimi na Albert ni miaka mingi tunajua.
Yeah, mpaka mmeanza kufanana.
Yeah. Yeah, tunajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata nikilala pale home kwao, yani tukiwa mpaka tunafanana. Unajua tunafanana. Kwa hiyo bi mkubwa mwenyewe alikuwa anashindwa kujua huyu Albert, huyu M. Kwa hiyo sometimes hata kama nilikuwa mimi nimelala ndani, Albert katoka kaenda kupiga misele labda town, mimi niko anaweza kaja akasema Tenyeka, vipi? Mimi nikaamka, ya mwanangu M, vipi? Kwema, mmeamka salama nini? Kwa hiyo vitu kama vile, kwa hiyo kwanza alivyoniona, unajua kipindi kile mimi mwenyewe nimerudi, nilikuwa siko vizuri, unajua. Then nilikuja tena kupata taarifa tena zile hapa Bongo baada ya kurudi. Kwa hiyo mpaka nilivyoenda kuzika siku ile nilipotokea kwenye mazishi, kwa hiyo sikupata muda wa kuonana naye. Nilikuja kuonana naye baada, sababu nilimwacha pia naye apumzike na mimi mwenyewe pia nipumzike kidogo ili nitakuja kukaa naye ili niweze kuongea naye.
Baada apumzike kidogo.
Unaona? Kwa hiyo kuja kukutana naye siku hiyo, da, bi mkubwa alilia sana.
Maskini.
Unajua?
Samahani, watu wanaweza kusema vitu vingi sana kuhusu wewe. Including pengine kwamba sasa hivi unataka kushoot career yako juu kutumia mgongo wa Mangwea. Wewe unasemaje kuhusu hili?
Mimi najua kwa mtu anaweza kuongea hicho, lakini mimi mwenyewe pia kinaniumiza, unajua, kwa sababu nimempoteza mtu wangu muhimu.
Au sio? Nimempoteza mtu wangu muhimu. Kwa hiyo naona mtu akiongea hivyo, so mimi nataka labda kusema nitatokea. No, kutokea. Iweje mimi nitokee kwa mgongo wa Albert? Yeye alikuwa anafanya yake na mimi nilikuwa nafanya yangu. Au sio? Kwa hiyo kama kitu kimetokea basi inabidi tuishi.
Unafikiri Ngwea alikuwa mzembe?
Ngwea hakuwa mzembe. Kivipi awe mzembe?
Nimefurahi sana umeniuliza hilo swali. Habari ambazo sisi tulikuwa tunazipata ni kwamba alikuwa hali, au sio? Mnapiga mambo and then he doesn't eat.
Alafu
Alikuwa anakula, sio kama labda mtu anaweza kumuona alikuwa mdhaifu, sijui hali. Hizo ni story tu. Hizo story. Ngwea alikuwa anakula. Mtu hamna binadamu anaweza kuishi bila kula. Unaweza. Kwa hiyo Ngwea hawezi sema ati alikuwa hali. Kwa hiyo inamaanisha kuwa kama ingekuwa hali Ngwea anaishi vipi?
Kuna watu ni wavivu, yaani anakula tu kwa sababu anajua nisipokula nitakufa. Lakini wote tunajua kwamba ukiwa unakunywa pombe, sawa, inabidi ule. Ndio maana nikakuuliza, unafikiri Ngwea alikuwa mzembe? Hakuwa anajijali yeye mwenyewe? Pengine hakuwa anajua sisi tunampenda kiasi gani mpaka akatufanyia vile, mpaka ikatokea vile. Mwenyezi Mungu ansame kama nitakuwa namsingizia, lakini hivyo ndo ambavyo tunajua sisi. Kwako wewe, alikuwa mzembe au hakuwa mzembe?
Hakuwa, mimi naona kwa anakula fresh tu, kwa sababu hata kama kwa mimi ile anakula, kwa sababu kama mchana msosi anakula, au sio? Kama usiku msosi anakula. Kwa hiyo muda mwingi mimi namuona anakula. Kwa hiyo swala la uzembe mimi nadhani sijui, labda kwa vitu vingine, unajua.
Kwa sasa hivi kuna kampeni zinaendelea kuhusu vijana na mihadharati. Nataka uniambie, wakikuweka wewe kwenye ile kampeni, wewe ndio usimamie hiyo kampeni, kauli yako mbiu itakuwa ipi?
Especially situmie madawa ya kulevya. Yaani ndio kauli mbiu.
Okay. Wewe ulikuwa unatumia madawa ya kulevya?
Mkasi.
Hapana, hapana, hapana. Wewe refari, macho yako vipi bwana?
Ndio kwanza half time. Unasikia harufu hiyo? Hey, ya ushindi.
Yeah! Haijalishi wewe ni shabiki wa aina gani, hili ni kombe la dunia na wewe unakaribishwa.
Mkasi.
Wewe ulikuwa unatumia madawa ya kulevya?
Mimi sijatumia madawa ya kulevya.
Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vilitokea siku hiyo havikuwa vinahusu madawa ya kulevya.
Havikuwa vinahusu madawa. Mimi sitaki kuvizungumzia bwana.
Una mtoto?
Sijapata.
Ah, blaza. Juzi kati tu masinema nini?
Alafu mbona unakatalia sana Salama rafiki yangu, mambo ya Sangoma utaki. Salama ukimkatalia anakumaliza.
Anajikinga huyu.
Anajikinga yani ile mbali yeye na bwana sio hivyo sasa. Malizana naye bwana. Malizana naye. Malizana naye.
Atawa kusingiziwa Mambo
Malizana naye.
Sijapata.
mashukarehe kule uko nani eh?
Wapi? Wapi?
Sangoma wewe.
Salama anajua unajua. Malizana naye tu.
Salama.
Au nataka kutoa siri.
Hivi karibuni kumekuwa kuna wimbi, hata kabla tujaanza kushoot hapa tulikuwa tunamuongelea Chidi Benz. Yeah? Kuna Chidi Benz, kuna Lodice, kuna Reisi ambaye mwenyewe ametoka kwenye kabati amesema kabisa kwamba you know what, mimi nilikuwa natumia. Tumeongea naye hapa. Unafikiri kwa sababu gani watu wanafikia huko?
Hamna, inategemea na mtu, unajua. Kila mtu zile ni starehe, unajua. Kwa hiyo mtu kama kwa ana hela yake na anahitaji kutumia, basi inabidi atumie tu. Yeah, anafanya anachoweza kufanya. Yeah.
Unafikiri ni sawa though?
Ni hata kama utumiaji mbovu kweli ni sawa unavyoona.
Ni future yake. Yeye amejipangia hivyo kwamba mimi nahitaji kufanya kile kitu.
Kwa hiyo washikaji hawakusikitishi.
Ha?
Washikaji hawakusikitishi.
Washikaji wako
Wananisikitisha kwa sababu wasinisikitishe. Kwamba unaona kwa nini jamaa pia umeamua kufanya hicho? So fresh, kwa sababu hata family pia naye pia inakuwa lazima inakukanya hivyo vitu, lakini utakuwa sababu audience ya watu wengi kwa haipendi hivyo vitu watu watumie.
Kuna siku yote labda demu ashai kujichanganya hivi, kamtongoza Ngwea ukaishia kummaliza wewe? Ah, sana tu.
Ona.
Amen.
Kitu gani unakumbuka zaidi kuhusu Ngwea?
Salama unajua nakukumbusha nakukumbusha mwanao ujue.
Tell me man. Tell me, tell me. Kitu gani unakumbuka zaidi kuhusu mshikaji wako ambacho kiko pengine tofauti na washikaji zako wote, kwa sababu na uhakika una washikaji kibao?
Haya.
Na washikaji kibao, lakini ilikuwa kwa namba 1, unajua vitu vingi na miss.
Kama nini?
Ya, vitu vingi na miss. Asubuhi naweza nikaamka naweza kusema da, jamaa anaweza kama kanipigia simu hapa sasa hivi.
Afu hamna.
Maskini.
Alafu isitokee hiyo simu. Unajua.
That's crazy.
Kwa hiyo sometime tena naweza kuwa tu nikawa hata bafuni nikawa namfikiria mchizi.
Yeah.
Unaona?
Unalia kitu.
Hatari. Sometime.
Ukiacha ile siku ya kumbukumbu ambayo inajulikana tarehe aliyofariki, kuna kitu gani ambacho labda unataka kufanya, labda kama kuna nyimbo yake kurudia, labda nyimbo au kuna kumwandikia kitabu au labda nini, yani unataka uweke labda kitu gani wewe kama wewe, tofauti na ile ambayo inatambulika kwa watu wote kwamba hii leo Ngwea kafa tunabidi tuweke una
Ya, kuna project pale kwa Makochari nafanya pale.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ngoma nimerelease, ni ipo kwenye mitandao yote, inaitwa Albert. Hiyo ngoma ni history yake ambayo amezaliwa mpaka alipofikia umauti wake. Hiyo ngoma nimefanya na Duli, nimefanya na JMO. Ipo inaitwa Albert. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naviandaa hivi kwa sababu pia kuna foundation yake. Ya, kwa hiyo kuna vitu, kuna sio ngoma tu kurudia, kuna project zake ambazo zinatakiwa pia zisimamiwe. Unajua vitu kama hivyo. P-Funk pia yupo bega kwa bega na familia pia ipo, brother Kenny pale yupo, Kenneth Mangwea nadhani pia atakuwa kati ya foundation ile kujua nini tunaweza kufanya ili jamaa bi mkubwa pia aweze anapata kile ambacho jasho jamaa aliloliacha. Unajua.
Ngwea alikuwa hai alivyokufa? Like drunk, drunk sio kwenye pombe, kwenye mambo mengine. Do you think?
Mimi sikumbuki.
Lakini unakumbuka mlikuwa na nani siku hiyo?
Tulikuwa na washikaji wengi wengi, tulikuwa tunapata, tulikuwa na washikaji wengi, tulipita maskani kibao kwa sababu tulikuwa tunarudi pia tulikuwa tuna uwezo wa kusema kuwasalimu, kuaga jamaa nini nini. Kwa hiyo vitu kama vile tu.
Wewe ulikuwa unarudi naye au wewe ulikuwa unabaki?
Yeah. Mimi nilikuwa nabaki ila ninarudi next week kwa sababu tiketi yangu ilikuwa kwa next week kurudi.
Yeye alikuwa anaondoka asubuhi au asubuhi ndio eh.
Yeah, alikuwa anaondoka asubuhi.
Alikuwa anapenda vitu gani Mangwea?
Vile alikuwa anapenda vitu vingi, anapenda music unajua, ilikuwa kwenye blood yake. Anapenda kikapu kama unavyopenda wewe. Yeah.
Ah, ndo mara yangu ya kwanza kukutana na Ngwea aliniambia, "Oi, mimi nakukumbuka babu, basketball umiseta nini." Yeah, I remember the first time nimemwona Ngwea. Bilicanas, Ladies Night, nilikuwa sina kitu wala nini. Tukakaa pale tukanyonya nyonya bia zetu we. Unajua ukiwa unakunywa bia wakati hauna hela zile, unazijua? Yaani bia unaichukua unafanya unaibusu afu unairudisha. Nishafanya sana hizo na Ngwea. Usiku mzima uko na kibia kimoja unakibusu unarudi.
Ukirudisha.
Wewe ni mtu ambaye unapenda siasa labda hivi? Ukawahi kugombea ubunge mara, mimi ndio ule mshikaji wake Ngwea, ah, naomba kura zenu, huwezi ujue.
Siasa vile sifuatilii sana, sema siasa sipo bwana, bidi tunaisikiliza, tunaangalia bunge, tunasoma magazeti.
Unaangaliaga bunge eh?
Yeah, sometime naangalia bunge sana.
Muziki ambao ulikuwa ambao unaofanya ni wa rap. Ila sasa hizi inaonekana kama wanaofanya Bongo Flava, wanaoimba ndio wanafanya vizuri kuliko wanao rap kwa sasa hivi.
Mziki mzuri ndio ule ule. Mimi najua bwana kusema huyu anaimba, huyu ana rap. Hivyo vyote kila Jay-Z wana rap pia wanatoka, unajua kila Chris Brown wanaimba nao. Kwa hiyo vitu viko pale pale kwamba jamaa wa kurap utabaki kwenye kurap na jamaa wa kuimba watatusua kwenye kuimba tu. Kwa hiyo kila mtu kuna njia zake, kila mziki ni ule ule tu.
Katika watu ambao nawaheshimu sana, nilikuwa napenda nyimbo zao, moja wapo ni Jay Moe. Nashindwa kuelewa inakuwaje mtu kama let's say kama Stamina kazi zake zinakuwa promoted zaidi kuliko za Jay Moe.
Hivyo vitu unajua kila mtu ana njia zake. Yeah, kila mtu ana njia zake na ana watu wake. Unaweza kukuta Jmo kuna vitu ana lose pia, au sio? Inatakiwa labda awe na masponsor ili muziki wake uweze kufika mbali, au sio? Vitu kama hivyo, kama vitu kama vile pia anakosa. Unaweza kukuta labda Stamina ana kuna watu wanaoweza kumhelp wakamnyanyua wakamfikisha pale alipo, anawategemea nyuma. Kwa hiyo kila mtu ana njia zake.
Ommy Dimpoz ni mshikaji wako?
Mshikaji wangu.
Ulisikia ile story ambayo si tulishawahi kuongea naye hapa, akatuambia kwamba ambacho kilisemwa kiliandikwa kwenye magazeti sio ambacho yeye amesema. Yeye ana heshima kubwa sana kwa Ngwea, umeshanielewa? Lakini alisema kitu ambacho Kama kilibadilishwa hivi ili aonekane yeye Ni mbaya.
Ni mbaya.
Na ilimkosti hadi alivyoenda kwenye show ya kwanza ya tour ya mwaka jana, kama watu walimpiga makopo hivi. Ushaikutana na Ommy toka umerudi?
Ommy nilikutana naye siku moja. Sema mimi mwenyewe nilivyosikia hizo story, unajua. Mimi mwenyewe ilinipeni kifupi. Mimi nilikutana naye nikamlia buyu, unajua. Ya, nilikutana naye tuko tumealikwa hospitali siku moja hivi nini.
Kwa rais.
Ya. Nikakutana naye mimi mwenyewe mimi. Sababu viliniuma pia mimi mwenyewe. Kaona huyu vipi inakuwaje bwana ongee vitu kama hivi. So fresh.
Sawa sawa.
Unajua nikakutana na meneja yake Muba. Akaniambia bwana usiwe na beef bwana na dogo nini vile vitu tu nini. Mubenga yule. Usiwe na beef na dogo wala nini, vile vitu bwana vimetengenezwa tu ya kuwa na maanisha hiyo wala nini nini. Yule mdogo wako nini. Mimi nikamwambia bwana haina noma fresh. Sema inatakiwa bwana yeye mwenyewe awaeleze tu raia kwamba mimi bwana sikuwa na mazumuni ya kuongea vile vitu vile. Nilikuwa nalenga kitu kingine. Umeona ile kikaja kutokea watu wakilenga kwenye mazingira mengine. Yeah, of course mimi mwenyewe nilimind.
Okay.
Yeah.
Mpaka leo mnazungumza au hamjawahi kupiga story?
Yeah, nilikutana naye juzi kati, nilikuwa na mitikasi, nilikutana naye sema nikapiga naye story.
Okay.
Nikamwambia poa bwana.
Kwa hiyo mko fresh.
Yeah, fresh. Binadamu unajua maisha.
Unafikiri anaweza kusema kitu kama hicho? Ukiachana na kwamba ulisikia hiyo story, wewe unahisi Ommy anaweza kusema kitu kama hicho? Kum disrespect Ngwea like that?
Huwezi jua bwana, unajua kila mtu mwingine kwenye macho ya wengi anaweza kaongea chochote.
Wewe na Ngwea mliongea nini mwisho kama unakumbuka? Story yenu ya mwisho ilikuwa kuhusu nini?
Kitu cha mwisho kabisa
ilikuwa nini? Ambacho unakumbuka wewe?
Story sisi tunapiga za kawaida sababu ni story ambazo zipo tu kila siku tunazipiga. Kwa hiyo mimi siwezi kusema na kuna story ya mwisho labda anaweza, yani story ni zile zile tutakuwa tunazipiga daily, yani hata tukikaa afu jamaa mimi toka kipindi nataka kusafiri. Kuna siku alinipigia simu. Akumbuka hicho kitu. Yaani fahamu nayo nimelala, unajua sikia simu yake nikapokea. Bwana vipi, inakuaje? Poa mwanangu vipi? Mbona fresh. Umelala nini? Nikamwambia nimelala. Akamwambia poa, mimi niko sehemu hivi. Akanambia mwanangu, miaka inaenda. Unaona, miaka inaenda. Kama miaka inaenda na muda hutorudi nyuma. Inabidi maisha tufight sana mwanangu. Unaona? Akanambia kitu kama hicho, tufight sana maisha.
Sisi tunashukuru umekuja. Pole sana kwa msiba. Tunakupa pole, tunakutakia kila laheri kama Ngwea alivyosema. Kazi kwanza, au sio? Maisha yanabadilika, miaka hairudi nyuma.
Leteni baba zenu. So leteni wazazi wenu, leteni baba zenu. Darasa letu wote wakaleta baba zao. Kasoro mimi akaja mama kuniwakilisha.
Mkasi.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Airtel Internet ya tosha. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli. Switch on
na Coca-Cola.
Namkia uhuru wa kusema na wengine, na nashukuru japo wako kwengine, napata kujua ya kwao mengi mno, biashara nazo kibao za nyumbani na ng'ambo, mawazo tena sinayo, ni burudani.
Kwa nini ubaniwe? Switch on Airtel Internet ya tosha, full makamuzi kwa ajili ya kifaa chako, iwe simu ya kawaida, smartphone au tablet. Piga nyota 148 nyota 22 alama ya reli.
Hapana, hapana, hapana. Wewe refari, macho yako vipi bwana?
Tumeshinda! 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 Ndio kwanza half time.
Ishi wewe ni shabiki wa aina gani? Hili ni kombe la dunia na wewe unakaribishwa.